Wajue TV kwa habari, burudani na matukio.
Mguu unaendeleaje?
Kwa sasa hivi mguu namshukuru Mungu unaendelea vizuri toka nimetoka hospitali. Mwanzo nilikuwa niko katika mshono, tena haukuwa mshono mmoja, ilikuwa mishono sehemu tofauti. Lakini nashukuru Mungu maendeleo ni mazuri. Hivyo naendelea vizuri.
Pole sana.
Asante.
Okay, matibabu ambayo uliambiwa unatakiwa ukayafanye ndio yale ambayo yamefanyika mpaka kufikia hali hiyo?
Ya, matibabu niliyohitajika kuyafanya ni yale, naweza kusema pia na zaidi, kwa sababu mara nyingi unapoenda kutibiwa hususan nchi za nje hawakuangalii tu kwamba wewe umekuja na tatizo la mguu. Ya, labda kama mwenyewe utang'ang'ania bwana dili na mguu basi, huwa wanafanya full check up kuangalia kila kitu na pia na maelezo yako. Kwa hiyo maelezo yangu yalikuja kufanya nipimwe na nikutwe na matatizo mengine ambayo kwangu nilikuwa nayachukulia kawaida tu. Kwa hiyo niseme matibabu yalikuwa mazuri kwa sababu viligundulika na vitu ambavyo mimi sikuvifahamu.
Okay.
Yeah.
Lakini vilitibiwa.
Vilitibiwa.
Okay, sasa hivi kila kitu kiko poa.
Yeah, sasa hivi kila kitu kiko poa. Tatizo kubwa liko kwenye kichwa na mgongo kwa sababu niliambiwa itachukua muda mrefu, na ndio maana hata niliambiwa baada ya miezi 3 nirudi tena hospitali kwa sababu walijua kwamba hivi vitu vinachukua muda kurudi katika hali ya kawaida. Kwa hivyo ndo bado ambavyo vinanisumbua mpaka leo, vinavyonifanya niendelee kutumia madawa mengi, lakini namshukuru Mungu naweza kufanya chochote pia.
Pole. Kwa maombi wa Tanzania utarudi kwenye hali yako ya zamani. Huwa inakuwaje pale ambapo unaamua sasa kwamba natakiwa niwashirikishe Watanzania kwa namna moja au nyingine, aidha maombi au hata michango pia?
Ndio.
Kitu gani huwa unafikiria cha kwanza?
Ndio. Kwanza niseme kwa mara ya kwanza, hususan ninarudi nyuma kidogo kwa swali lako ili uweze kunielewa. Kwa mara ya kwanza mimi naamua kuweka wazi matatizo yangu, niseme matatizo yetu, kwa sababu mara ya kwanza niliweka matatizo ya mume wangu wazi. Niliumia kupita neno lenyewe. Nikisema niliumia kwa maana nilijiona, sijui nilijionaje, lakini nilijiona ni mtu ambaye fukara, fakiri, masikini aliyepitiliza, ambaye hana thamani duniani.
Kwani unatumia maneno hayo?
Ya, natumia maneno haya kwa sababu baada ya kuhangaika sana na kuuza baadhi ya vitu vingi ili mume wangu apone, kukawa hakuna njia nyingine zaidi ya kuomba michango kwa Watanzania, kitu ambacho sijakifanya wala sikufikiria kukifanya. Kwa kitendo tu cha kukaa kwenye TV live na kuongea na baadhi ya mashabiki, kuongea na watu kwamba unahitaji pesa, yani ni kama unaomba msaada, kitu ambacho katika maisha yangu sikutegemea kama kitakuja kunikuta. Kwa hiyo baada ya kunikuta ile tukio nilijisikia vibaya kupita kiasi, lakini nashukuru Mungu hata yule niliyekuwa namuombea michango aliweza kunipa moyo kwamba usijisikie vibaya, hatuna budi kufanya hivi kwa ajili ya kuokoa afya yangu. Kweli Mungu alisaidia Tanzania, alitusaidia na akaweza kufanikiwa, lakini kwa mapenzi ya Mungu hayupo tena duniani. Lilipokuja swala langu mimi kwa mara ya kwanza, mara ya kwanza nilifanyika nikiwa katika kampeni za chama, lakini nashukuru Mungu niliweza kusaidiwa na watu ambao wako katika chama.
Katika chama hicho.
Yeah. Na niliambiwa toka hapo kwamba lazima nirudi, lakini kwa bahati mbaya mwaka uliofuata sikuweza kurudi, na maana namaanisha mwaka jana.
Hospitali maana.
Yeah, sikuweza kurudi kutokana na kipato.
Okay.
Mwaka huu mpaka ninasema kwamba nahitaji kuomba msaada. Niseme nguvu kubwa aliyeitumia kusema hilo neno ni meneja wangu. Meneja wangu ni mtu ambaye alikuwa anakaa na anaona mateso yangu kuliko hata ndugu zangu. Yaani kuliko ndugu zangu niliozaliwa nao. Kwa sababu muda mwingi ilibidi aache shughuli zake, awe anakaa na mimi, aache safari zake, awe anakaa na mimi kuangalia ile condition, kwa sababu aliona mapungufu, kuna watu ambao kwangu hawafiki. Kwa hiyo kutokana kwamba kuna watu kwangu hawafiki, ilibidi tu yeye achukue muda kuweza kunisupport. Na ndipo alipotoa ushauri, bwana, inabidi useme kwa Watanzania waweze kusaidia. Pia ilinichukua muda kujadili.
Nikaona ushauri wake kama haufai, nikamfuata Steve Nyerere.
Steve Nyerere.
Ya, pia nikamwambia, lakini nilipomwambia akasupport kile kitu kwamba kumfuata mtu mmoja mmoja kumwambia akupe pesa itakuwa ngumu, lakini unaposema wazi utajitokeza watu tofauti. Na nilikuwa tayari nimeshaiandika barua ya kuituma kwa Watanzania pamoja na Mheshimiwa Rais, makamu wa Rais pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na viongozi wengine hususan waziri wetu wa sanaa. Kwa hiyo aliponiambia vile nikapata ushujaa zaidi, nikajua kwamba nina watu wawili sasa. Kwa hiyo nilichokifanya nikaposti barua. Lakini kuna watu ambao mwanzo walikuwa wana clash hicho kitu. Na mara waigizaji wenzangu ya.
Ambao ni waigizaji wenzio au? Okay.
Na mara hii ya pili tena ilipotokea wapo ambao walikuwa na clash, lakini katika clash kwao walikuwa hawaongei vizuri. Nikisema hawaongei vizuri kwa sababu mimi ninatangaza ugonjwa, lakini mtu anatangaza kwamba ile hela anahitaji kwenda kufanya shopping Dubai.
Okay. Na ulikuwa unayasikiaje labda maneno?
Ila
Ulikuwa unaongea wazi kabisa?
alikuwa anaongea wazi kwa sababu mtu labda mtu anatoka hapa, mwingine anakuambia wewe kuhusu mimi. Kwa hiyo wewe pengine haujisikii vizuri kwa kusikia yale maneno, unanirudishia mwenyewe kwamba limesemekana hivi hivi na mtu fulani.
Okay.
Kwa hiyo ukishanirudishia tayari, kama binadamu ambaye nina kinyongo, najisikia vibaya sana. Najiuliza lini watu wataelewa kwamba wanaposema na tatizo huwa ni kweli. Alafu najiuliza kwa nini hawaingii kwenye maisha yangu hawa wanaosema, kwa nini wanasema wako hatua ndefu na mimi, wasiwe karibu wakathibitisha kwamba kile ninachoomba ni kweli ninakihitaji, yale ninayoyatangaza ni kweli yapo. Kwa nini waseme wakiwa mbali kwa mawazo yao na tafsiri yao? Kwa hiyo yalibaki kuwa hivyo kwamba siumwi, nataka ile nikafanye shopping, nitengeneze biashara zangu.
Hao ni waigizaji wenzako kabisa.
Waigizaji wenzangu muongo, lakini waigizaji wenzangu na watu baki wengine ambao wako kwenye mitandao, wapo tu ambao wanakosoa watu wengi.
Okay. Wanakosoa.
Ya, kwa hiyo
Okay. Hapo hapo kwenye kukosoa. Umewahi kuwa na ukaribu na Mange Kimambi?
hapana, kwa kweli sijawahi kuwa karibu, sijawahi kuwa na urafiki wa aina yoyote.
Urafiki wa kawaida?
Na niseme tu nilikuwa ni mtu ambaye ninamfuatilia. Na wakati namfuatilia nilikuwa najiuliza hivi vitu vyote anavyovizungumza anavipataje?
Umemfollow manake.
Ya, nimemfollow, anavipataje?
Okay.
Kwa hiyo hili swali liliniumiza sana kichwa. Lakini baadaye ilipokuja matatizo yangu na maneno aliyokuwa anayatoa nikajua okay, kumbe huwaga anaunganisha tu matukio kwa akili yake.
Okay. Kabla ya hapo, kabla ya kuja kwenye tukio lako, kati ya yale ambayo alikuwa anayapost, umewahi kuwa shabiki wake kwa namna moja ama nyingine kati ya posti zake kwamba hiki anachokiongea labda kina ukweli?
Yeah. Hapana, siku zote nimekuwa nikipata kigugumizi au maswali kujiuliza, yani anatoa, kwa maana nilikuwa naamini kwamba labda zina ukweli anazozisema, lakini yalipokuja matatizo yangu ndio nilipogundua kumbe huyu sometimes huwa ana edit.
Kwa kujiuliza kwamba anatoa wapi hela. Okay.
Yeah.
Na ulionaje ile taarifa au ni nani ambaye alikuonyesha kwa mara ya kwanza kwamba Mange ameshaanza kukushambulia?
Niseme ilikuwa kwanza siku hiyo usiku, familia yangu wote waliinua simu kunipigia kwa sababu walijua majibu nitakayoyatoa. Walijua mabomu nitakayoyatoa hayo yataharibu hata dunia. Kwa hiyo ikabidi kila mmoja nipigie simu ananiambie Mange amekutukana, Mange amekusema vibaya, lakini usisubutu kumjibu kwa sababu tunajua ulivyo. Ya, kwa hiyo tulia, angalia afya yako, achana naye.
Okay.
Ya, mimi kama binadamu niliweza kumsikiliza kaka yangu, dada zangu pamoja na meneja wangu, nikaachana naye. Lakini kwenye interview yote mtu akiniuliza, nitaongea kile ninachokijua kuhusu Mange, kile kilichonikwaza kuhusu Mange, lakini sijawahi kuandika chochote katika akaunti zangu Facebook, Twitter.
Okay. Kumhusu yeye.
Yeah.
Unafikiri chanzo ni nini hasa kilichomsukuma mpaka akaanza kukushambulia? Umewahi kujiuliza?
Yeah, nilijiuliza nikapata jibu.
Chanzo ni nini?
Mange yeye yuko Chadema. Chanzo ni vyama. Na kuna vitu vingi ambavyo katikati hapa vipo vimekuwa vikituhumiwa, hususani kupigwa risasi kwa Tundu Lissu, alafu ikawa inasemekana hususani yeye kwamba hakulipiwa gharama yote hospitali. Sasa ikawaje mtu kama mimi Wastara Nimeumwa alafu rais katoa mchango wake kwangu.
Katoa mchango.
Kwa hiyo kile kitu ndicho kilichosababisha Mange aropoke mambo mengi, kwa sababu mimi sina bifu naye, hajui maisha yangu na hatokaa ayajue. Zaidi atayasikia yale ninayotoa mdomoni tu.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo yeye sababu ya kunitukana mimi ni sababu ya Mheshimiwa Rais, sababu ya mchango wake baada ya kutoa, kwa sababu nilikuwa nachangiwa before ya rais.
Baada ya kutoa ule mchango.
Why na hakusema chochote?
Na kusema chochote.
Kwa nini hakusema huko mwanzo?
Okay.
Lakini aliongea baada ya kuona rais ametoa michango, kwa sababu yeye ni kutwa anamtukana mheshimiwa, kutwa anamsema vibaya. Kwa hiyo akanijumlisha katika ile kesi ya mheshimiwa, akanijumlisha na mimi.
Ukawa na wewe.
Ya, kwa hiyo alikuwa anajaribu kutafuta vitu vya kuniataki, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu alishindwa.
Okay.
Yeah.
Baada sasa ya sababu alisema alikuwa anamtuhumu mheshimiwa kwamba anamlaumu kwamba ile hela ameipoteza bure kwa sababu haitaenda kwenye matibabu.
Yeah. Yeah.
Ulipata feedback gani kutoka kwa rais sasa baada ya yale mashambulio ya kusema ile hela itafanya kazi ambayo rais anajua inaenda kufanya?
Mimi niseme kwanza tuna rais mzuri sana. Sana. Nimshukuru kwanza na nimpongeze kwanza kwa uwezo ambao anao na nguvu ambayo anaisimamia, na Mungu ataendelea kumsimamia daima. Mheshimiwa Rais huwa haangalii vitu vidogo vidogo kama hivi ambavyo vinatengenezwa tu na watu. Kwa sababu alinipigia simu, naamini sauti yangu ilimthibitishia kwamba mimi ni nani.
Yeye mwenyewe alipiga.
Yeah, Mheshimiwa Rais mwenyewe alipiga simu, na kwa sababu ni kweli nina tatizo, niliongea kwa kujiamini. Yeah, na
Alikuuliza kwamba ni baada ya kutoa ule mchango au ilikuwa kabla?
ni tatizo gani? Aliniuliza kabla ya kutoa mchango kwamba uliwahi kwenda hospitali gani, ilikuwaje, ilikuwaje wakashindwa, tatizo liko vipi, ni kweli kwamba unahitaji msaada au vitu vingi aliniuliza ambavyo nilikuwa kama mtoto anaongea na mzazi wake.
Okay.
Ya, lakini mwisho wa siku yeye kama yeye alijua kweli nahitaji msaada. Na feedback niseme mimi niliweza kwa sababu ya tuhuma ilinibidi niwe mtumwa wa kuposti picha kwamba watu waliochanga pesa zao pamoja na Mheshimiwa Rais wasione kwamba hela hizi zimeenda bure.
Kuthibitisha.
Ni kweli niko hospitali na mtu siwezi nikatoka katika nchi yangu nikaenda nikatengeneza matukio katika nchi ya watu.
Okay.
Sina hela hiyo, wala hela iliyochangwa isingetosha mimi kuharibu jina ya hospitali kubwa kama ile niliyokwenda. Kwa hiyo nilifanya vile ili hata kwa sababu Mheshimiwa Rais ni binadamu, anaweza kuwa pia na question mark, kweli si kweli, kweli si kweli, japokuwa hana akili mbovu hiyo. Kwa hiyo nilifanya vile ili kwa kuweka uaminifu, lakini namshukuru Mungu sijapata jibu lolote baya kwa Mheshimiwa Rais, na yeye naamini bado ana msimamo wake kwa kuendelea kusapoti watu, hususan mtu anapotangaza tatizo lake, anao uwezo, anao nafasi, anaendelea kusaidia. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko strong, hawezi kutetereka na maneno ya kipumbavu kama ambayo alikuwa anapostiwa.
Okay.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya WAJUE TV. Asanteni.